Kericho Eric Mutai baada ya kura za maseneta kukosa kufikia idadi inayohitajika kumbandua kutoka mamlakani, ambapo jumla ya maseneta 16 waliunga kuondolewa kwake, huku maseneta 25 wakipinga hoja hiyo na seneta mmoja akikwepa kupigia kura hoja hiyo.
Baada ya hoja ya kumbandua gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai kujadiliwa katika bunge la seneti kwa muda, sasa ni afueni kwa gavana huyu baada ya maseneta kukosa kufikisha idadi inayohitajika kumbandua kutoka mamlakani, ambapo jumla ya maseneta 16 walipiga kura kuunga hoja kumwondoa mamlakani gavana Mutai, ila maseneta 25 wakipiga kura zao kupinga hoja hiyo na seneta mmoja akikwepa kuipiga kura yake.
I should say this absolutely. The speaker and the senators of this county are awesome people. The Senate gave us time, they listened to our debates, and they were able to make a rational judgment. It is not that we did much or even lobbied. We just presented our thoughts, we presented our arguments, and we thank the Senate of this country for this is the second time that they have actually upheld our victory.
Gavana Mutai amekana kuwepo kwa uhasama na bunge la kaunti ya Kericho, akisema hoja hii imeletwa na baadhi ya wanasiasa wanaojaribu kumwondoa mamlakani kwa kuhofia kukutana naye katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Why are we going back? It's because there was no threshold for impeachment. So that says that we don't really have a problem per se with the assembly. But what we have in Kericho County is a struggle, a power struggle for those politicians who feel that they cannot face the governor 2027. They know that I'm anointed servant of the Lord, and they know that I'm in this seat by God's grace. And when they imagine meeting Mutai at the ballot box, they shudder. And all these games they are doing is not for the people of Kericho. It is their own interest. And that's why we are telling them.
Gavana huyu amepinga hatua ya spika wa bunge la kaunti hiyo Patrick Mutai kutaka kuondoa wakilishi wadi wanaomuunga mkono gavana Mutai katika kamati mbalimbali za bunge la kaunti, akisema kamwe hatakubali hilo kufanyika.
I hear that they are threatening that next week they are going to remove some MCAs. That they are going to remove MCAs who are supporting the governor. In the last impeachment, Patrick Mutai removed every single MCA that supported the governor from committees. He has threatened to suspend like 8 MCAs. He's planning next week to whip some other MCAs. Maybe the last time after impeachment I kept quiet, but this time I'm watching him and I'm telling him that there is a governor elected by the people of Kericho County.
Vilevile amemlaumu spika wa bunge hiyo na naibu wake kwa kuchochea kuondolewa kwake, akisema yeye hana kinyongo nao na atashirikiana nao kuhudumia wakazi wa kaunti ya Kericho, ila ni sharti wawe na heshima kazini.
The Speaker of Kericho County has taken us round in circles, and enough is enough. The Deputy Speaker who whistleblowed Londiani, whistleblowed all the deputy governor, who has been doing all his business is staying at home, then come out and begin whistleblowing. I'm willing to work on with all of them, but they must begin to work with respect.
Isaac Musyoka, Undugu TV.